Masanja Television, we do gospel.
Unautazama wapi mziki wa Injili kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea hususan katika tasnia ya sanaa hapa nchini Tanzania?
Okay, kwa kuwa tunaye Yesu na tunamtumikia, tunaamini yani miaka ijayo injili haitakuwa ya kawaida kama vile watu wanavyoichukulia. Inaenda kwenda kwa viwango vya juu, lakini pia hata hawa ambao wako kwenye secular ninaona kabisa yani watakuja ni bila kuvutwa kwa nguvu, yani kuwapa tu zile habari njema, wenyewe tu watajisogeza kwa kujisikia neno.
Sawa, umezungumzia kwamba watu wa secular watakuja kwenye gospel, lakini mchakato wa waimbaji wa nyimbo za Injili kufanya maadhi ya mziki wa Bongo Flava ndio kitu ambacho kinashika kasi sasa hivi kwenye mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Hamuoni kwamba nyie ndo mnafuata system yao ambao wanaifanya, mkihisi labda kuna benefits kwao?
Okay, siwezi kulizungumzia sana swala hilo kwa sababu kila mtu anapofanya kitu ndani yake anakuwa na kitu ambacho kimemsukuma yeye kufanya vile. Maono ya nini anafanya yeye ndo anajua. Kwa hiyo hapo mimi siwezi kuzungumzia, ile ninachojua kwamba injili ni habari njema kwa watu wote waliokusudiwa, hata wale wasiokusudiwa.
Unahisi tunakwama wapi waimbaji wa nyimbo za Injili ili kufanikiwa katika hichi ambacho tunafanya?
Labda tuna mashaka. Mimi natamani tuondoe yale mashaka kwa sababu Mungu alisema usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Kwa naomba tuondoe uoga, tuondoe hofu, tuondoe mashaka, tusimame sawasawa katika kuhakikisha kwamba injili inafika sehemu zote ulimwenguni.
Sawa, mlikuwa mnalalamika waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania mmetupwa na serikali ya watazami. Sasa hivi serikali imetia nguvu kwenye sanaa kiujumla. Wewe una matamanio gani kwa serikali katika kufanya kitu kwenye tasnia ya muziki wa Injili Tanzania?
Okay, cha kwanza kabisa matamanio yangu watusaidie kupenya kwenye media mbalimbali kwa sababu media nyingi unajua ziko kibiashara zaidi. Kwa hiyo zinashindwa kutoa kipaumbele kwa gospel kwa sababu wanaamini hakuna pesa. Labda zinaweza zikaharibu baadhi, unakuta labda matangazo ya bia wanashindwa kuingia kwenye injili kwa sababu ile ni kazi ya Mungu, afu bia hairuhusiwi kunywa. Kwa watafute namna ya kutusaidia nyimbo zetu kupigwa 24 hours kama zinavyopigwa hizi za kidunia kwa gharama ambayo ni nafuu, ili mziki na wenyewe ambao ni neno la Mungu uweze kufikia watu wengi, kwa sababu Mungu kwanza, mengine yanafuata baadaye. Kwa hiyo ombi kwa serikali iangalie namna ya kutusaidia sisi kupata airtime ya kutosha kama waimbaji, lakini pia kama watumishi wa Mungu katika kueneza injili kwa njia ya uimbaji, hata kwa njia ya mahubiri.
Sawa, RITHA Komba akipewa dakika 5 kuperform kwenye jukwaa la secular atafanya nini cha kwanza?
Cha kwanza nitawaambia watu habari njema za Yesu na kuwataka waokoke, alafu then nitaendelea, kwa sababu inawezekana sio kila aliyokuwepo pale anamuelewa Yesu, amjui, anamsikia lakini hajui huyu Yesu ni nani. Kwa nitawaelekeza Yesu ni nani na anataka nini kwenye maisha yetu na kuwakaribisha watu kwa Yesu ambaye nimewaelekeza. Lakini mwisho wa siku wale watakaokubali nitawatafuta nikae nao kuendelea kuwalea, kwa sababu ukimwambia tu mtu na kumwacha hutamsaidia. Kwa nikae naye alelewe vizuri, aendelee kumjua Yesu vizuri. Hicho ndo nitakachokifanya.
Sawa, kwa hiyo waimbaji wa nyimbo za Injili kuperform kwenye majukwaa ya secular ipo sawa kabisa.
Siwezi kusema sawa au si sawa, kwa sababu mwisho wa siku nyuma ya kile anachokifanya anajua.
Kwa RITHA Komba,
Mimi sijui ile madhabahu pale wamenuia kupata nini au kufanya nini. Kwa hiyo kama anafanya kwa lengo la Mungu ni sawa, lakini kama lengo lingine basi yeye mwenyewe pia anajua.
kwako wewe binafsi imekaaje?
Siwezi kulizungumzia kwa sababu sijajua. Ninapoalikwa kitu lazima nizungumze na Mungu kusikiliza moyo wangu. Nikisikia kitu kinasema vyovyote itakavyokuja ninaweza nikakifanya, kama sio siwezi kufanya. Kwa mimi nasikiliza sauti ya ndani kufanya maamuzi ya nje. Yeah.
Sawa, asante sana madam.
Masanja Television, we do gospel.